Diamond Platnumz ana trendi mtandaoni baada ya kusambaa kwa video clip inayomwonyesha akiwa yupo barabarani anashuka kwenye gari huku akiwa kama anayumba hivi. Baadhi ya watu wametafsiri kitendo hicho kama kalewa. Watu wengi wametafsiri kwa namna hiyo hapo kwa kuacha komenti zao. Lakini kwenye hiyo video clip imepostiwa pia na Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na hiyo video clip imepostiwa pia na Romy Jons. Na baada ya Romy Jons kuiposti pale, watu mbalimbali walikuja na komenti zao za tofauti tofauti. Moja kati ya komenti ambayo nimekutana nayo ni pamoja na hii hapa, anasema hiyo inaitwa boss kalewa. Lakini pia kuna mwingine ameandika kalewa chali. Kuna mwingine anasema jamaa kashavesha. Lakini kuna mwingine kwa upande wake ka comment, kwa hiyo mtu haruhusiwi kulewa, mwache Sadale alewe. Shabiki ka comment pale. Mwingine kaandika kwamba Diamond hapo hakulewa bali miguu ilikufa ganzi, alikaa kwa muda mrefu kwenye gari. Ni moja kati ya comment ambayo shabiki kaja kaiacha pale. Huyu hapa anasema ukisikia bosi kalewa ndo hii hapa. Baada ya comment nyingi nyingi kuonyesha kwamba watu wameelewa kitendo cha Diamond kuonekana akiwa anashuka kwenye gari, kwamba kwa upande wake kwa mujibu wa komenti nyingi anaonekana kalewa. Baada ya komenti nyingi kuzungumza kwa namna hiyo hapo, ikiwemo huyu anaitwa Alice_Kelly akimuuliza Romy Jons, kwa nini unamposti mdogo wako akiwa anapepesuka, unaharibu brandi. Lakini kwa upande wa Romy Jons, Yakob nyuma akaamua kumjibu, ni mposti mdogo wangu kalewa, mimi ni chizi au nimerogwa? Ni moja kati ya kitu ambacho ye Romy Jons aliamua kumtolea uvivu kwa namna hiyo hapo. Kwa hiyo kwa mujibu wake Diamond Platnumz kwenye hiyo video clip ambayo anaonekana kama anapepesuka, yeye hajalewa, huenda labda kachoka au hajalala kwa muda mrefu au kuna uchovu hapa na pale, ndo maana anaonekana amepepesuka. Au kwa mujibu wa comment za walimwengu wa Instagram pale mahakama ya Instagram, wengi wana comment kama anaonekana amelewa Diamond Platnumz. Nini comment yako?